Siku niliyogundua ninakupenda ni leo mahabuba yangu. Yaani ulivyoondoka nimekuwa mpweke sana. Nikaona bora nikufuatilie tu nyuma nyuma.
Mwenyezi Mungu atakulipia.
Amlipi chochote. Huyo naitwa Kicheche, ukipenda niite Kibenteni.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Na siku ya leo tupo na exclusive interview ya kibabe kabisa. Tupo na mama yetu bwana. Huyu ni mama ambaye kama umeitizama Kibenteni ya Kicheche, huyu ndo mama ambaye anawakilisha ukibenteni, kwamba ni mama ambaye analea Kicheche. Sasa leo bwana tupo naye hapa live, au sio, kupitia Maks Media. Tupo naye hapa, nataka tufahamu mawili matatu, huenda mpenzi mtazamaji ulikuwa unamuona tu kwenye Kibenteni ya Kicheche, hadi sasa hivi ni series ambayo inafanya vizuri sana, lakini pia unatamani chochote kuongea kupitia comment ndani ya channel yetu ya Maks Media. Tupo na mama yetu. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Niko poa, kwema?
Kwema tu za kazi.
Umependeza kwanza.
Asante kwa hilo.
Okay. Tunakuona kwenye Kibenteni umevaa uhusika kabisa. Lakini pia tunatamani sana ujitambulishe, unaitwa nani? Mpenzi mtazamaji ambaye anakutizama aweze kukufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Amina Hafiz Kombo. Jina la njaa ni Nyamikuti.
Nyamikuti.
Ndio.
Lakini mle umetaja jina lako au?
Mimi sikutaja jina langu. Ila pale jina ambalo linalotumika ni Mama Kawina.
Mama Kawina.
Ndio.
Oh. Kwa hiyo wewe ni Mama Kawina.
Ndio Mama Kawina.
Mama Mchongo.
Mama Mchongo.
Okay. Kwanza kabisa tunataka tufahamu wewe na Kicheche connection yako imeanzia wapi?
Connection yangu mpaka nipo nao hadi sasa. Connection yangu mimi bwana, wale kuna mtoto wangu ambaye anaitwa Baraka, walikwenda kwake kwa sababu sisi tunamtafuta mama ambaye anaweza akaikamata hii nafasi ya kucheza kama mama Kibenteni. Akawaambia kwamba mimi ninaye mama yangu, akawapa namba wakanitafuta. Lakini siku ambayo walionipigia simu au mabosi zangu, mimi nilikuwa niko Tabata Luiti hapa kwenye harusi ya shangazi yangu. Basi mida ya saa 11 wakawasili pale, tukaonana, tukaongea, tukakubaliana.
Before hujapigiwa simu na hujapata huo mchongo wa kuweza kufanya kazi na kina Kicheche, ulikuwa unamfahamu Kicheche?
Kwa kweli nilikuwa simfahamu.
Ulikuwa umfahamu?
Nilikuwa simfahamu. Nimekuja kumfahamu baada ya kuwa nao. Ndio nimewafahamu vizuri.
Umeshamfahamu Kicheche kwanza kabisa mjaanza kufanya kazi au tayari umeshaanza kufanya kazi? Umemwona Kicheche ni mtu wa namna gani?
Kicheche ni mtu ambaye ni mcheshi. Anamthamini kila mmoja wetu katika kazi.
Na ule userious ucheshi ule
Ucheshi wake ni kama kawaida. Kwanza ni mtu ambaye wa kuchekesha. Kwanza ukianza kuperform naye, kucheka ni muhimu. Kucheka ni lazima. Kwanza utaanza kucheka kweli kweli. Sasa ukiona sasa kila wakati mna perform anacheka, bwana hii Kicheche tuko kazini bwana, tuwe serious. Ndio tunagonga kazi.
ndio mnagonga kazi.
Ndio.
Aliwahi kukuchekesha hadi ukawa ukatoka kwenye mood kabisa ya kufanya kazi?
Kuchekeshana ni kawaida kwa sababu unajua performance ya Kicheche ni ya uchekeshaji huyu. Na kama mtu ukiwa na moyo mwepesi lazima utacheka tu. Unacheka alafu unamwambia bwana Kicheche acha masiara tufanye kweli. Basi tunafanya kweli.
Okay, sawa, tunaingia kwenye kazi sasa. Wanakufahamu kama Mama Kibenteni. Siku ya kwanza kabisa umeshatafutwa, lakini pia ukaambiwa utacheza kama mama ambaye analea, anatembea na mtoto mdogo. Kwa maana hiyo kwamba ni sawa na mtoto wako. Na Kawina mwenyewe huenda labda akamzidi Kicheche, au sio? Uliichukuliaje hiyo siri?
Hiyo sini mimi nilichukulia kawaida kwa sababu sio sini ya kwanza kuicheza. Kwa sababu kuna mama mmoja naye huko kwetu Chamazi alinipa hiyo hiyo sini za, yani nivaa husika wa mama ambaye anatembea na watoto wadogo. Na ndio maana hawa walivyokuja kupata sifa yangu kwa sababu nimeshacheza hizo sini, basi ndio wakaamua kunitafuta, wakapata namba yangu, basi mimi naitendea vyema tu kwa sababu sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza.
Okay. Kumbe sio mara ya kwanza kufanya kazi na kwa ajili ya kuigiza.
Sio mara ya kwanza.
Sio mara kwanza. Mimi ni msanii kwa sababu nina kazi nyingi ambazo nilizofanya za filamu, nina kazi nyingi ambazo nilizofanya za tamthilia.
Kumbe msanii mkubwa kabisa.
Mimi ni msanii sababu nimeshafanya kazi kwa Gabo, nimecheza Kishkwambi, nimeshafanya kazi kwa Tino, nimeshafanya kazi kwa dada mmoja hivi anaitwa Mwanaheri. Nimeshafanya kazi na kadhalika.
Wote hao umefanya nao kazi. Na sasa hivi unafanya kazi na Kicheche, au sio? Mapokezi yake yapoje? Ukilinganisha mapokezi ya Kicheche na ukilinganisha mapokezi sehemu hizo ambazo unafanya kazi.
Mapokezi yake kwa Kicheche ni mazuri tu. Unajua unaweza ukafanya kazi sehemu nyingi usitoke, lakini ukija sehemu nyingine basi ndio unaonekana. Pamoja umeshafanya kazi sehemu mbalimbali tu nyingi, ila sehemu moja tu ndio inayokutoa. Kama kwa kina Kicheche, namshukuru Mungu nimeonekana na ndio ambayo inayonitoa.
Watu wanakuona.
Watu wananiona pamoja nimeshaonekana katika televisheni mbalimbali, lakini hasa huku ndiko kulikoniinua.
Okay. Umejifunza nini?
Nimejifunza vitu vingi tu mbalimbali.
Okay. Kwamba umefanya kazi na watu wengi lakini umekuja kuonekana baada tu ya kufanya kazi na Kicheche kwa muda mfupi tu.
Ndio.
Na ni sini moja.
Ndio.
Okay. Okay, sawa. Nadhani kuna kitu fulani ambacho labda huenda watu wanakuchukulia kwamba wewe ni mama ambaye mtu mzima ovyo, mtu mzima nini, yale maneno kwamba kwa watu yanakuwaje, changamoto kuhusiana na sini ambayo unaicheza.
Changamoto kama changamoto, kwa kweli sitaki kuongea uongo, sijapata changamoto mbalimbali. Na hivi vitu sasa hivi wanavichukulia ni vitu tu vya kawaida, kwa sababu asilimia kubwa ya kina mama kama sisi wengi kiuhalisia wanatembea na watoto wadogo. Kwa hiyo wanaviona ni vitu tu vya kawaida.
Unaona ni vitu vya kawaida na unayawezea, una umekiti kabisa mahabuba.
Ni vitu vya kawaida tu. Eti unawezea.
Unasema mahabuba.
Nasema mahabuba, mahabuba wangu. Utamu wangu, majina yote huwa namuita.
Majina yote
Yote namuita.
niliona kwanza ulikuwa mwanzo kabisa uliamua kumfukuza Kicheche. Sasa sijui ulikuwa umepata kibenteni wengine, lakini baadaye tena ukamrudia. Ilikuwaje kwaje?
Mara ya kwanza kuna mara ya kwanza nilimfukuza kweli. Kwa sababu kwanza nilimfumania na mtoto wangu.
Okay.
Kwa hiyo ile tabia yake, kwa sababu yeye ameamua kunisati nikawa sijaipenda. Kwa hiyo hii trip ya pili, kuna hii trip ya pili ambayo ni episode ya 12, sidhani itakuwa sijui imetoka jana. Hii ilitoka jana episode ya 12. Ile sasa mimi sikumfukuza. Ile ilikuwa ni ndoto anaota. Ile ilikuwa ni ndoto.
Kwa hiyo anaota kwamba baadaye
Anaota. Kwa sababu ile ilikuwa ni ndoto, na ile ndoto ameota kwa sababu Kicheche kama Kicheche alibezi sana kwangu, kamsaliti mkewe, alafu akawa hamthamini mamake mzazi. Kwa hiyo mamake mzazi alimwachia laana. Kwa hiyo sasa akaanza kuoteshwa katika ndoto kabla hayajamtokea. Baada ya kuota kwenye ndoto, laana mamake ikawa imeshampata, akawa kama uliiona episode ya 12, akawa chizi. Basi akawa chizi. Ikabidi moja kwa moja sasa tumtafute mama yake. Baada ya kumtafuta mama yake, tukaenda kwa afande mmoja anaitwa Mfinanga, tukaenda kumbembeleza, akatupeleka moja kwa moja mpaka hospitalini kwa mama yake, akaenda kumwomba mama yake msamaha. Basi mama yake akamtambikia, akarudi katika hali yake ya kawaida.
Nimeona umeanza kabisa una mahabuba, unamuogesha, mapenzi yameshadadadi. Message gani kwako?
Message kama message kwa wanawake wenzangu au message ya kwa, yani
Kwa wanawake wenzako wenye tabia kama za kwako hizo ambazo umezionyesha?
yani message kama kwa wanawake wenzangu, kwa kweli kwa umri kama wangu kutembea na watoto wadogo kwa kweli inakuwa haipendezi. Sema tu asilimia kubwa, kwa sababu wengi wameshaamua kufanya hivyo, basi inakuwaga huwezi kuongea mengi. Unajua utakapoongea mengi au utakapo comment mengi, watanichukia wanawake wenzangu. Hawatalipokea. Kuna mwingine atalipokea, lakini kuna wengine watachukia.
Ni series yenyewe ilivyokaa ni kwamba wewe ni mama ambaye unafahamu kabisa jinsi ambavyo unaishi wewe pamoja na watoto wako. Kuna baadhi ya mtoto labda anafahamu siri za kwako, lakini pia kuna baadhi ya watoto wengine hawafahamu siri za kwako. Ni kwamba katika maisha ya jamii kiujumla, watu ambao wana utajiri, ni kwamba wewe umekaa kama ni mama ambaye umekuwa mwenye maokoto yako, lakini yale maokoto umeyapata kupitia Kumuua mtu fulani.
Mwenye maokoto yangu ndio. Ndio.
Kwako ulikuwa unaonesha message kwa watu ambao hii jamii ipo.
Jamii kweli ipo. Ipo kweli jamii, kwa sababu utakuta kuna mwingine anamuua kaka yake au anamuua mdogo wake kwa sababu ya mali. Kwa sababu ya mali. Umeelewa eh? Sasa utakuta zile mali anazitawala yeye, lakini watoto wa marehemu huwa hawaambiki chochote. Anawaficha kama zile mali ni za kwao. Hii jamii ipo. Hii jamii ipo.
Na asilimia kubwa mama kama nyinyi mnakuwa mmebaki katika mnamiliki mijengo, lakini nyuma ya pazia unakuta labda mume wako amefariki, na kama ambavyo wewe umecheza kwenye ile.
Ni kweli wapo akina mama ambao wenye tabia za kuwaua waume zao, wapo tu wengi kwa sababu ya mali. Amepata shida na mmewe, lakini anaona mwisho wa siku, huyu mwanamume mimi ananibana, ngoja niue ili nijitawale mimi na familia yangu na mali zangu. Wapo katika jamii.
Aise. Bwana, tuna mama yetu Mama Kibenteni. Bwana, kama ulikuwa unamuona kwenye series ya Kicheche Kibenteni, huyu ndo mama ambaye amevaa uhusika mwanzo mwisho. Tunaweza kusema ni star badala ya akitoka Kicheche yeye ndo anayefuatia kwa sababu amecheza series zote tofauti tofauti. Umekuwa ni mama ambaye ukionesha kwamba unapenda mwanao Kawina awe na mwanamke fulani, hutaki wale watoto wa mtaani. Kwa nini ipo hivyo?
Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu wale wanawake wawili ni wana tabia mbovu. Sasa zile tabia zao mimi huwa sizipendi kiukweli. Na ndio maana nilikuwa napambania mwanangu Kawina aoe dokta, amoe dokta. Ndio nikaa napiga ndogo ndogo, bwana chukua namba za simu, jimbo liko wazi. Mwisho wa siku leo, lakini mwanangu Kawina hakupenda ile kwa kutokana yeye ana wake. Sababu alinijibu kabisa, mama si unajua. Nikamwambia mimi wanawake zako kwa kweli wale ni Waswahili, mimi siwahitaji. Ninachomhitaji ni dokta, kwa sababu kwanza ana elimu yake, ana kazi yake, alafu ni mrembo. Kwa hiyo mimi nataka umuoe dokta. Lakini yeye mwanangu hakulifurahia hilo swala na wala hakulipokea kwangu mimi.
Unahisi ulifanya vizuri kwa kumchagulia mwanao mchumba?
Sio vizuri. Sio vizuri. Unajua mzazi kama mzazi huwezi kumchagulia mwanao mchumba atake yani ampende yeye mwenyewe mwanamke ambaye aliyomuona. Ehe. Lakini mama kama mama kumchagulia mtoto, umchagulie mtoto mwanamke au umchagulie mtoto mwanamume, kwa kweli hiyo inakuwaga haiendi. Kwanza hata kama ukimchagulia ataoa tu, ataoa au ataolewa, lakini mapenzi pale hakuna. Na utakuta ndoa za namna hiyo mara nyingi huwa hazidumu. Hazidumu.
Okay, sawa. Tumeweza kuona kwamba wewe ni mama ambaye una maokoto, au sio? Lakini pia kuna baadhi ya watoto fulani huwapendi hadi ukala njama kabisa na Kawina uweze kumsababishia mauti yule mtoto ambaye unahisi kabisa na siri zote ya utajiri wako.
Sasa yule mtoto mimi sio wa kumzaa. Yule mtoto mimi sijamzaa mimi. Mimi watoto wangu ni wawili tu, Kawina na Latifa. Lakini yule ni mtoto wa shemeji yangu. Na ndio maana nilimuua babake, nikakumbatia zile mali ni za kwake yule binti. Kwa sababu ana hati alizokabidhiwa na babake za kampuni, za nyumba, gari, toka yuko ana miaka 6. Ehe. Na ndio maana sasa mimi kwa sababu nilikuwa nataka kumuoa kwa sababu ile siri nyingi anazo, na nilikuwa nabaini kwa sababu atakapokuja kugundua atanichukia sana mimi, alafu siri yangu itavuja kwa watoto wangu, na maana atakaa na watoto wangu atawaambia ni kitu gani ambacho mimi nilichomfanyia yeye. Na ndio maana mwisho wa siku nilimtuma Kawina amuue, lakini hatukufanikiwa kwa hilo.
Wamama wa namna hiyo wapo.
Okay, mama namna hiyo wapo wengi tu katika jamii wapo.
Lakini the way mtoto wako ambaye anafahamu kila kitu kwamba wewe umemtuma mtoto wako Kawina muue, unahisi kwa nini amekuwa ni mtoto wa namna gani? Je, amekuwa ni mtoto ambaye ana kipawa au ndugu au marehemu wale unaweza kusema bado wanamlinda?
Kwa huyu mtoto wangu ambaye nilitaka kumuoa, yule mwenyewe kwa sababu jinsi ninavyofanya haya mambo yote ya kutaka kumuoa nini, yeye mwenyewe kuna watu ambao anawatumia wanamwambia siri anajua. Yaani kila ninachokipanga yeye anajua, kwa sababu na yeye pia ana watu wake ambao wanaonifuatilia mimi.
Kwa hiyo naye ana watu wake ambao wanakufuata.
Ndio.
Lakini kaamua kukusamea kwamba mama, mimi nakusamea, nataka tuishi pamoja. Ule upendo umeona ni upendo wa namna gani? Je, unahitaji kuwepo kwamba kwenye jamii au unaujutia au uliupokea kwa mikono miwili?
Mimi ule upendo niliupokea, lakini bado mimi katika kichwa changu bado nina yani nimekereka kwa kweli, kwa sababu bado nataka kumzuru yule mtoto. Nataka kumzuru, bado nataka kumzuru yule mtoto. Lakini na yeye kwa sababu mimi nilifikia hatua nikamuomba msamaha, kajua moja kwa moja huu msamaha sio wa kweli. Na ndio maana bado akili yake inacheza kwangu. Anajua huyu mama hatuko pamoja.
I say. Bwana, huyu ni mama ambaye amewakilisha wamama wote wa mjini ambao wanapenda kutembea na vijana wadogo. Ni kwamba ni series ambayo inatembea na imepokelewa vizuri sana na watu wengi wanaipenda sana kutokana na muonekano wake. Okay, kwa mwendelezo wa hii series upoje?
Kwa mwendelezo wa hii series, kwa sababu mtungaji ni bosi wetu, huwa sielewi kwa mwendelezo wake ukoje, kwa sababu anapotunga huwa anatunga yeye, hatushirikishi na sisi wasanii. Ni ngumu sana kujua. Baada ya kutunga sisi akitupa sini zetu ndo tunazifanyia kazi, lakini kujua eti inakuwa hivi mtu huwezi kujua, huwezi kufahamu.
Huwezi kufahamu. Na hadi inawawia vigumu nyinyi kufahamu kwamba hii scene inaishia wapi.
Ni ngumu kujua kwa sababu yeye mwenyewe bosi ndo anayo kichwani. Ni ngumu kujua, huwezi kufahamu kwa sababu yake kukabidhi sini zako unazifanyia kazi, basi ndo hivyo.
Tukizungumzia ukubwa wa Kicheche kwa sasa hivi upoje? Vile ambavyo umemuona.
Kicheche ni mkubwa kweli kweli, kwa sababu Kicheche sio mwenzetu. Pamoja ni mtoto mdogo lakini sio mwenzetu.
Ana nyota.
Sana sana alafu.